Basi karibu katika kipindi chako, bila shaka kipindi Peupe, ambapo ni katika kipindi kama hiki ambapo wakinakujia kila siku kuanzia siku ya Jumatatu mpaka leo siku ya Ijumaa, ambapo watu tunapata fursa, nafasi ya kuweza kutathmini yale ambayo tumeyazungumzia kwa kipindi chote kutoka siku hiyo ya Jumatatu kufikia siku ya jana Alhamisi. Katika kufanikisha kipindi huwa niko na mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Kwa heshima na taadhima kama kawaida, njia nzuri ya kuweza kuanza kipindi ni kwa maamkuzi. Karibu mzee wangu.
Shukrani sana Jonathan Munzia. Ahlan wa sahlan wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu na wanangu, wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu wanaopenda kufuatilia kipindi hichi cha Peupe Talk Show unacholetewa kwa hisani ya Alshifa Online TV. Kama kawaida, saa kama hizi hadi mida ya magharibi, watu wanajadili mambo fulani muhimu yanayohusiana na jamii kwa jumla. Lakini kabla ya hayo, shukrani zote ni kwa Mwenyezi Mungu kutujalia uhai, afya na fursa ya kukutana tena baada ya muda. Mkurugenzi mkuu Mwalimu Maguzo ametupa fursa kama hii ya kuwa tunajadiliana na nyinyi kila Jumatatu hadi Ijumaa kila wiki. Napenda kuchukua fursa hii kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima kuwakaribisha nyote muandamane nasi tuangalie leo ni siku ya tathmini, yapi ya manufaa tutaweza kujadili. Karibuni.
Asante sana, shukran Star. Nataka kuamini kwamba mtazamaji, ikiwa labda ulipitwa na kipindi kama hiki, maudhui yake kutoka siku ya Jumatatu kufikia siku ya jana, basi leo huwa fursa, nafasi ni yako, maanake huwa kwa muktasari tunajaribu kwa mkupuo kuweza kuyazungumzia bila shaka kwa kuyajumuisha pamoja. Mambo mengi tuliyazungumzia, nafikiri kwamba bila kupoteza wakati, nafikiri yale muhimu na mazito zaidi ambayo tuliweza kuyazungumzia, mzee wetu hapa atakuwa ameweza kuyapanga katika mtiririko ambao utakuwa ni wenye manufaa kwako. Na basi bila kupoteza muda zaidi, nitampatia fursa tena aweze kututiririsha kwa namna atakavyoona sawa. Karibu tena mzee wangu.
Asante. Kama ilivyo kawaida, wale ambao mlikuwa na sisi kwa muda wa siku 4-5 zilizopita, tulikuwa tunajadili mambo muhimu yanayohusu siasa, lakini zilivyokuwa, sivyo zilivyo leo, zilivyokuwa miaka ya 50 hadi 60, na tuliweza kuyajadili haya na kuwataarifisha nyinyi mnaotufuatilia kwenye kipindi kwa kutumia nyaraka ama ukipenda kumbukumbu, records ambazo ziko za kuthibitishia mambo hayo. Na lile tumelifanya kwa sababu mara nyingi mimi binafsi nimekuwa nikiona baadhi ya watu ambao kwa kiwango Mwenyezi Mungu alichonijalia kuelewa mambo, mi naona wale watu wajidai wajua yale mambo, lakini kwa hakika hawayajui. Na hili limeleta hasara kubwa katika jamii kwa ujumla, kwa sababu wengine wameonekana ni masimba, kumbe ni paka wa makochini. Kitu ambacho tutafanya tofauti ni kwamba wewe pia ukiwa watakaingia kwenye harakati za siasa, huwa waweza kujimakini kwa ushahidi, si maneno. Na wewe ambaye mara nyingi huwa watezewa akili yako na wanasiasa, kwa kuwa wao wajua wewe wapenda kusikia nini, na wao wakaja wakasema na wewe mambo upendayo kuyasikia, basi wewe pia sasa hivi amka fikra zako, usikubali tena kutezewa. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo, kipindi cha Peupe Talk Show kinapokuja kukueleza jambo, kinaleta na ushahidi wa yale yasemwayo, ili kukuthibitishia wewe huwa utajikita kwenye kukabilika na fikra yako, kukabili kweli ambayo yakabilika, kwa sababu ushahidi wauona. Si masuala ya mtu kutumia utu uzima au kujuana kwake na mtu fulani akawa atakwambia maneno ambayo hakuoneshi ushahidi wa anayosema. Kwa hivyo tukatumia muda, tukatumia nyaraka ambazo tumejaribu kuzionesha hapa na hatujamaliza. Tutakuja, tutaweza kutoa na nyaraka za zaidi kama nilivyoahidi. Niliwaambia kwamba hata yeye Sultani kabla ya kwenda kusema maneno atakayokuwa amesema kule Lancaster, ambayo pia tutayaleta, mtayaona kwa nyaraka zake, alisema nini Sultani.
Wiki ijayo inshallah, panapo hai afya na fursa kama hii, tutaendeleza mada yetu ya siasa, kwa sababu wakati alhadhir hivi sasa siasa zaanza kupamba moto nchini Kenya. Kutoka juu, rais na naibu wa rais, mawaziri, wabunge, maseneta, kila mmoja ajaribu kujipanga sasa. Watu warushiana maneno ambayo kila mmoja alikuwa aogopa kusema muda mfupi uliopita. Sasa watu wayatoa waziwazi. Kwa sababu hiyo, mimi naahidi kwamba wiki ijayo tutazungumza kwa upana mambo mengi na tutatoa ushahidi zaidi wa yale ambayo tuamini ni muhimu wewe ujue. Lakini kiasi cha Mungu alichotujalia kujadili hapa, mimi nataka ujikite kwenye kitu kimoja. Nataka ujikite kwenye kwa waamini kipindi cha Peupe Talk Show si propaganda. Ni kipindi ambacho kinaleta kweli na haki. Na nakwambia kila siku, kama umswahili au wajua Kiswahili, kuna msemo wa Swahili twasema ndio mwanzo mkoko wa alika maua. Hatujasema kitu, sishtuke. Wasikia sasa watu juu waanza kuzungumza kuhusu nani aliiba ardhi gani. Je, sisi kwetu nani aliiba ardhi gani? Ushahidi huko, tulia papo hapo. Ngoja mimi nikurudishe kwa profesa, alafu bila yeye wajua aseme kata hapa kata hapa, haitowezekana. Mimi nakurudisha mikononi mwake, alafu tuone tutakwenda vipi kutoka hapa.
Vema. Asante, shukran. Nataka kuamini ya kwamba waelekezi wetu wanatufahamisha kwamba tuko vizuri. Nataka kuamini ya kwamba tuko mbashara moja kwa moja katika ukurasa wetu wa Facebook. Na kumbuka mtazamaji, basi kipindi ni Peupe, na nafikiria kwamba ni katika hali ya kuweza kutathmini yale yote ambayo tuliyazungumzia wiki mzima. Nafikiria kwamba siku ya Jumatatu, juma hili tukianza na swala la mzee wetu, bila shaka mzee wako Sheikh Abdillahi Nassir, barua yake kwa Sultani wa Zanzibari. Nafikiri tukianza katika nukta kama hiyo, alafu tutiririke mpaka pale tulipofikia jana. Tulikuwa na kipindi kama hiki, lakini tukafikia mahali ambapo nafikiri ukatuonesha makosa ya kina RG Ngala pamoja na kina Choko. Kwa hivyo ni mambo mengi, ni mada tu hizi ambazo tulikuwa tumezitundika ama kauli, ama naweza sema kwamba ni mada bila shaka, lakini ndani yake kukawa na mambo mengi. Kwa hivyo nafikiria kwamba katika labda kututiririsha, tuanze mahali ambapo tulianza nayo barua ya Sheikh Abdillahi Nassir kwa Sultan wa Zanzibar. Tafadhali.
Barua ya Sheikh Abdillahi Nassir kama nilivyokuwa nimeinukuu wakati tukiinukuu, ilikuwa Sheikh Abdillahi ajaribu kumweleza sultani, kwa sababu palikuwa pameanza vuguvugu, pameanza msimamo wa kujaribu kubaguana watu kwa kabila na matabaka. Kwa hiyo palikuwa na watu wakijikita kuwa wao wa Afrika sana, kwa hivyo wazungumza dhidi ya Waarabu, na Waarabu walikuwa wakimaanisha kwa ujumla, hawakusema Mwarabu yupi walomlenga. Na mimi ndio jambo mara nyingi walanikera, kwa sababu najua kwetu sisi wenyeji wa eneo hili Waarabu twawajua kwa maeneo waliotoka. Huyu ni Yemen, huyu ni tena Yemen, kuna Sanaa, kuna sehemu tofauti katika sehemu za Yemen, Mkalla, mpaka ujue. Kisha kuna Omani, wa Maskati ni kina nani. Kisha kuna Waarabu ambao watakuwa wanatoka Falastini zamani, waliotoka Libya. Lakini sasa ukisema Waarabu wajumlisha, kama mtu akija akitaka kukejeli au kuwakashifu Afrika akasema Waafrika, huwa ni kila yule ambaye anajinasibisha na Uafrika atakuwa mtwezwa hadhi yake. Kwa kufanya vile, Sheikh Abdillahi akamwandikia sultani kwamba la, mabana wankudanganya, wansema kadha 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 na si kweli. Na akaweza yeye kutoa ushahidi wake kwa nini wale hawakusema kweli. Akaeleza vyama viwili vitatu ambavyo vyasimamiwa na Waafrika pia, ambavyo yeye pia alikuwa ni mmoja. Lakini haiwezekani kuwa vyama vya Arabu wala wanlenga kuondoa au kuwabagua wasio Afrika, kwa sababu Sheikh Abdillahi katika kujieleza mambo yale kuna sehemu na nanukuu asema, Throughout Mr. Chokwe's statement, he appears to give an impression that coastal autonomy is an Arab affair. The very fact that the leaders of the autonomist parties are Africans. Coast People's Party by Maalim Omar Rashid Bakuli. Kenya Protectorate Nationalist Party by M.H. Jongo. And the Coastal League by J.K. Pangusa is enough to prove the falsity of Chokwe's statement. Sasa hii si barua andikia mtu wa kawaida. Sheikh Abdullah amwandikia sultani kwa hao wankuja wankudanganya, sivyo ilivyo. Tumesikizana mpaka hapa, tumeelewana. Kwa hivyo alafu na hakuwafita yeye, ukiangalia mwisho ile nyaraka amemwandikia James Robertson Nairobi kopi yake, amempelekea Colonial Secretary London, amempelekea governor wa Kenya Nairobi, amepelekea Zanzibar Political Parties kule Zanzibari. Yeye Chokwe pia ampelekewa kopi, Ngala no Matano ampelekewa kopi, na press magazeti ya Afrika Mashariki yote yampelekewa kopi ya barua hiyo. Lakini kimsingi Mwanzia, twazungumza maneno haya kwa sababu kizazi kikubwa cha wenyeji wa eneo hili walioko leo, wawe ni Waswahili, Waarabu, Mijikenda na hawayajui mambo haya. Ndio sababu ya mimi kuyaleta ili waweze kujua, wakisikia magavana wazungumza waweze kujua na kufuatilia kwamba okay, kwa hivyo haya maneno yalikuwa kwa miaka ya 60. Sasa nyinyi mwayarudisha tena leo miaka 50 na au miaka 60 baadaye. Kama 1961, sasa miaka 60 kamili, 60 years ago. Kwa hivyo watu walikuwa wataguana, huyu Mwafrika, huyu Mwarabu, au Waswahili, hawa nini, na ndio yaliyotufikisha hapa tulipo leo. Kisha tukaja kwenye Ronald Ngala na Chokwe, makosa yao ni haya ya kusema urongo, ikabidi kina Sheikh Abdullahi wa wajibu, na kisha wakaendeleza walipopata fursa ya kwenda mkutanoni Lancaster, wakarudia urongo. Kwa kuwa tulitoa ushahidi wa Ronald Ngala 1949, kitabu chake asema wao wankuja eneo walioko sasa miaka 300 iliyopita. Sasa 1949 kama miaka 300 mpaka hivi leo itakuwa inzidi miaka 72 leo. Lakini akiyasema maneno ya urongo kwa Waswahili watoto wetu wa haramu sisi na Waarabu, ilikuwa ni 1962, miaka 13 tu baada ya kuandika kile kitabu alisema urongo Lancaster. Si kila mpwani ajua kwamba Ngala alisema urongo Lancaster, kwa sababu 1949 asema wao wankuja miaka 300 iliyopita. Miaka 300 iliyopita itakuwa 1649, sawa, lakini mimi nasema 1592. Sawa. Sasa miaka 300 iliyopita kama ni miaka 300 1949, 1949 mpaka 2021 ni miaka 72 inzidi, kwa hivyo 372, sawa. Lakini kwa kusema 1949 kuwa alikuja 300 years ago, 1962 asema Lancaster kama president wa KADU kwamba mambo ya mwambao wa pwani yasiwasumbue, yatokana na hawa Waarabu, sisi kuzaa nao wakasoma. Tena anatumia neno ambalo ni la kejeli, a small detribalized group known as the Swahili, na lugha yao Kiswahili. Na Waarabu wajua vizuri zaidi, asema Ngala, walivyokuja wakakutana na sisi tukawazaa hawa. Si maneno ya kusema mtu kama yeye, na sifikiri kwamba watu wengi wa jamii yake wajua kwamba alisema maneno yale.
Nafikiria kwamba katika nukta hiyo tukaleta swala moja hapa ya kwamba ikiwa maneno kama haya, miungano kama hii ikiongozwa na RG Ngala, Sultan Anafahamu ya kwamba hii jamii aliyoipata hapa ilikuwa ni Mswahili aliyempatia mamlaka kuweza kutawala kwa niaba yake Mswahili. Hivi naye sultani basi ikawa akubali kudanganywa naye waziwazi.
Waja Mwanzia, kwa anayeelewa, ukimuuliza hivyo ni kwamba wewe hujaelewa. Na nimekuambia mara nyingi kwamba sultani alipokuwa shashikana na Mwingereza alikuwa yeye kama apelekwa na remote na yule Mwingereza. Kiwango cha kwamba Said Jamshid ilipofika wakati wa mkutano wa Lancaster alikuwa hana mamlaka tena, alikuwa kama ceremonial sultan.
Nafikiri muhimu kijipande kama hicho. Mimi nimekiuliza makusudi kwa faida yule ambaye huenda akawa hajui, maana kwamba ujue aingie akilini ya kwamba huyu tumempatia mamlaka atawale kwa niaba yetu, kisha katika mikutano kama hiki ama mikutano kama hii, wakati mambo haya yanazungumzwa na kina RG Ngala, yeye inakuwa ni kimya. Kwa hivyo nafikiri nukta muhimu watu wafahamu ya kwamba kufikia wakati huo Mwingereza alikuwa ashamchota nani?
Alikuwa hawezi, Mwingereza anamchota kitambo, sema ilikuwa sitapenda kuyarukia sasa hivi kwa sababu ni mambo nilikuwa naja nayo kutokana na maandishi ya William Mackinnon. William Mackinnon ni British East Africa Association kabla haijakuwa British East Africa Company. Alafu akapawa charter na Uingereza ili iwe Imperial British East Africa. Sasa ana kitabu William Mackinnon amekiandika, aeleza yeye walivyounda kampuni, wangapi walitia share gani. Sasa ikawa hapa mwanzo patawaliwa kwa kupitia kampuni, si serikali. Ilikuwaje Mwingereza akakubali kwamba sio kampuni, hata tuipe Imperial, tuipe charter, tuipe leseni ya kutumia jina Imperial neno ili ionekane ya malkia hii.
No.
Shanifahamu?
Sana.
Kwa faida ya mtizamaji katika kurudia yale maneno ya Ngala, ili pengine mtu alikuwa hakutuona tulipokuwa tusema, kuna memorandum of the coastal strip submitted by the president of KADU to Sir James Robertson on 26 October 1961.
Fikiri bila shaka.
Sawa. Anaanza ibara ya kwanza, nataka ibara ya kwanza na ya pili tu. Ibara ya kwanza asema, we have always felt that it is not necessary to set up a commission on the question of the coastal strip, as this problem is a made-up one by Her Majesty's government and the Sultan of Zanzibar. Kwa hivyo yeye asema siku zote yeye amehisi kwamba haina umuhimu jambo, si dharura kubuni tume kuhusu suala la mwambao wa pwani, kwa kuwa hili tatizo la mwambao wa pwani ni kitu kilichofanyizwa, kilichobuniwa na serikali ya Malkia au milki ya Kiingereza na Sultani wa Zanzibar. It is obviously an old anomaly which must be rectified by Her Majesty's government now. Ni makosa ambayo ni ya kitambo ambayo sasa lazima yarekebishwe na milki, serikali ya milki ya Uingereza. Originally, we wanted to boycott you because it is so evident that the huge majority of the people who live in the coastal strip have not known or recognized the 1895 agreement at any time. Kwa hakika, kwanza sisi tulikuwa tunataka kukususia wewe kwa sababu iko wazi, it is so evident that the huge majority, kwa watu wengi ambao waishi kwenye mwambao wa pwani hawajajua wala hawajatambua mkataba wa mwaka 1895 wakati wowote. Kisha ibara ya pili wanakuja Wanasema kuwa the coastal strip is African soil. Anasema it is very obvious that the strip is African soil, kwa ni jambo la wazi kwamba mwambao ni mchanga wa Waafrika. Kabla sijaenda mbele, ndio hapa nakuuliza leo, ukiniangalia mimi si Mwafrika?
Kwa nini usiwe si Mwafrika?
Ndio nakwambia sasa, yeye azungumzia African soil kana kwamba Mswahili si Mwafrika, lakini sasa atakuja jitokeza yeye mbele ndani. Kwa nini asema ni African soil? Kwa sababu yeye lengo lake analenga Waarabu, sawa? It is certain that Africans have inhabited it for many centuries. Ni wazi kwamba Waafrika wamekuwa wakiishi kwenye eneo hili kwa karne nyingi. The Arabs know very well how they first came into contact with the Mijikenda tribes as the indigenous owner of the strip. Waarabu wajua vyema wao walivyokuja kwa mara ya kwanza wakakutana na Mijikenda kama wenyeji halisi wa mwambao wa pwani.
Rongo.
Tulia sasa, ndio tuaja kwenye ile it is very obvious that the strip is African soil. Sasa ajenga hoja hii. The contact of the Arabs and these tribes is what produced a small detribalized community known as the Swahili along the coast and the language known as Swahili. Tulia mwanzia. Na wala sitaki kukugusa kwa namna yote. Nauliza yoyote ambaye ni jamii ya Ronald Ngala, nataka rudia haya maneno, nataka yarudia haya maneno, alafu nataka wewe usinijibu, wewe yatafakari huyu Ngala akili yake ilikuwa yamwambia nini. The Arabs know very well how they first came into contact with the Mijikenda tribes as the indigenous owner of the strip. Hii tayari yaonyesha kwamba kwa imani yake Ngala kulikuwa hakuna watu kabla yao wao. The contact of the Arabs and these tribes is what produced a small detribalized community known as the Swahili along the coast and the language known as Swahili. Kwa hivyo ni Mwarabu alipokuja akatukuta Mijikenda kama indigenous, wenyeji halisi wa eneo hili, ndio ilo huku kukutana kwetu ndio kulikopelekea kuzaliwa kijikabila kidogo kilichosambaratika hichi cha Waswahili na lugha yao. Hili ndio nataka wewe kama ni mtu jamii ya Ngala au yoyote yule ulitafakari unaposema hivi, na kumbe miaka 13 iliyopita ulikuwa untoa kitabu wasema wewe kwamba wewe unkuja na jamii yako miaka 300 iliyopita. Sasa hapa ni 1961, miaka 12 baada ya kutoa kitabu hicho, umpata fursa wazungumza na milki ya Uingereza, mwakilishi wao, wamwambia maneno kama haya. Na hili mimi na kila anayenihusu mimi kama Mswahili mwanzia, nataka ieleweke, tumeishi nalo kwa zaidi ya miaka 70, kiasi cha kuwa kina Agrinani Masai ukiweza kufika kwake, ilikuwa kabla ya kujizungumzia na tukapigania haki yetu, ilikuwa waweza kukujibu hakuna Mswahili, sema kabila nyingine. Skuli ifundishwa hakuna, iko lugha lakini watu hakuna, sema kabila yako nyingine. Miaka zaidi ya 70 tunaishi nayo hii, na mpaka leo kuna baadhi ya watu wenye mamlaka serikalini waamini hakuna Mswahili, kiko Kiswahili.
Kwani hivi kutakuwa na lugha bila watu?
Kenya iko. Ndio leo lugha yetu runinga, mwajichukulia maneno tu mkitia tu wenyewe. Ukikaa watu wanne watano ambaye timbuko lake halina Uswahili kabisa, lakini yeye ndo anayebuni maneno yatakayotumika kwenye lugha hii. Wakumbuka katika vipindi vilivyopita nilikwambia tuwazungumza hivi, tuwajipanga, tutawashtaki mmoja mmoja kama jamii na mawakili qualified. Vichwa vya watawala wetu mutavirudisha. Kama waweza tetea kigongo cha jamii fulani kirudishwe, nakwambia vichwa vitatu vya watawala wa maeneo haya wanachukua tena. Waislamu wakitaka kupiga mzinga kwa masema hii itashtua watu kama Ramadhani au sikukuu, sawa. Lakini for Jesus kila wiki yapigwa mizinga, haishtui watu ile, hakuna mtu mwenye moyo wala atakayetaharuki.
Ajabu.
Kukiwa na Diwali mizinga yapigwa. Waislamu tu ndio mizinga wasipige, na ni kitu kilikuwako kabla ya Kenya kubuniwa, kwapigwa mizinga kila sikukuu. Watu wote wataketi kwenda, watu waenda ngomeni, for Jesus lapigwa mzinga, watu wajua kesho sikukuu. Sasa wasio wenyeji humu wana uhuru wa kufanya watakavyo, siku watakayo, saa watakayo, kwa muda watakao. Wenyeji hawana ruhusa. Ndio nikakwambia, na kitupa ruhusa huwa waona kama untufadhili. Sawa sawa. Hapa ndipo ambapo nazungumzia hili neno alilotamka Ngala. Happy relations between the Arabs and the Wamijikenda, Wapokomo and the Bajuni. Sasa Bajuni si Waswahili. Chaona uchali wake. Bajuni si Waswahili, na Bajuni mmoja tu, Wafaza, Wapate, Washaka, Wakatwa, Washela. Lakini yeye Bajuni ni wote. Tunaelewana?
No.
Have existed in the past and I believe can continue to exist if we provide a proper answer to the present political situation. Sasa kwake Waswahili ilikuwa nkina nani? Au waweza kuniruhusu profesa wangu kusema Ngala alikuwa hajui Waswahili nani? Na maneno haya ayasema kwenye jukwaa kubwa kubwa zaidi. Huyu atayapeleka kwa malikia na kwa sultani, anakwenda sema hivi.
Mtazamaji, ni kwamba twatathmini yale ambayo tumeyazungumzia kwa wiki mzima, na nafikiria kwamba ikiwa unaungana nasi kwa sasa, huenda labda ulitupata katikati, maana kwamba tulitambua kuchelewa kwamba kulikuwa na hitilafu tu kidogo inapokuja katika streaming yetu. Nataka kuamini lakini ni kwa faida ya kila mmoja kwamba twajaribu kuangalia yale yote ambayo tumeyazungumzia kutoka siku ya Jumatatu kufikia siku ya jana, siku ya Jumatano. Jana tukuwa na kipindi, na nafikiri kwamba mzee wangu, wakati mambo haya yanapozungumzwa katika majukwaa kama haya unaposema wewe, nitaka kuamini kwamba kulikuwa na Waswahili ambao kama mzee wako Sheikh Abdillahi Nassir, bila shaka kulikuwa na wasomi wengine kama kina Omar Bakuli ambao umewataja sana hivi. Hawa kina Ngala wakati wanapotoa bila shaka nyaraka kama hizi wakiziweka paruanja, nataka kuamini kwamba ulitoa sababu kwa nini wao walikuwa labda wakitwezwa pale juu, lakini wasomi wetu hawa kama mzee wako Sheikh Abdillahi Nassir, wakati wao wakijibu bila shaka nyaraka hizi za kina RG Ngala kuzionyesha wazi kwamba zilikuwa ni urongo, na nafikiri kwamba kuna nyaraka moja hapa ya Omar Bakuli ambayo katika juma hili ulinukuu Na hiyo barua ya mzee wetu Sheikh Abdillahi Nassir vile vile zilikuwa zikichukuliwa vipi? Zilikuwa zajibiwa vipi?
Zilikuwa hazijibiwi kwa sababu almarhum Omar Salim Basadik kule kule Lancaster, nilisoma mimi kwenye kipindi kilichopita nyaraka kuhusu aliyoyasema yeye, na ilikuwa mwaka 62, ilikuwa ni Statement of the Mwambao United Front.
Naam.
Tarehe ilikuwa kama sikukosea ni 17 mwezi wa 3 mwaka 1962.
Naam.
Na yeye pia nitanukuu ili kumpa mtu ambaye anakuja leo picha ya kulitokea nini. Anasema, na nanukuu, "It is necessary at this stage of the conference to clarify our position. The Mwambao United Front representatives represents the permanent inhabitants of the coastal strip called Mwambao and also the Bajuni people who live in the coastal area north of the strip." Sasa unaona yule kule asema nini kuhusu Bajuni, na huyu ni Mwambao United Front asema nini, na tulizungumza kuhusu Central Bajuni Association, mzee Obodin alisema nini.
Naam.
Asema, by the treaty of 1895 between Her Majesty's government and the Sultan of Zanzibar, the protection of Mwambao was vested in Her Majesty's government. But the sovereignty over this territory remained with the Sultan. Since 1895, the permanent inhabitants of Mwambao, who are of various races, have lived together in unity, in amity, and have developed their own institutions and way of life. Angalia mwangalio wa Omar Salim Basadik na wenziwe kama Mwambao United Front. Asema watu wa tabaka tofauti na jamii tofauti wameishi pamoja kwa muda mrefu. Hana cha Uarabu, na yeye ni Mwarabu huyu, wala hakutaja Uafrika. Sasa na kuonesha uzito mizani ya vipimo vya maneno yaliyomtoka Ngala na anaosema huyu kama mtu ambaye ataka kujitenga. We came to this conference confident in our position that on the United Kingdom government removing her protection from the coastal strip, as she clearly intends to do, the strip would revert to the protection of the Sultan of Zanzibar. We welcomed this position and believed that this was the proper solution to the problem of our people, and we hoped that in the future Zanzibar and the coastal strip would be one state in an East African federation. If for any reason the Sultan abdicated his sovereignty over Mwambao, it would necessarily follow that Mwambao would become an independent, self-governing state. Fitna haiji hapa, twazungumzia historia. Haya ndiyo yaliyotukia Lancaster. Upande mmoja Uafrika wa kipofupofu ambao unaendelezwa mpaka kwenye skuli. Upande wa pili wale waliokuwa wakilaumiwa ni wabaguzi wazungumza kwa vipimo na vichujio maneno ambayo yaishi muda wote, vizazi na vizazi. Kila atakayekuja atajiuliza kama wasema hivyo, alafu kulitokea nini? Kwa sababu ya msimamo wa Ngala, Chokwe, Robert Matano, Dawson Mwanyumba kujidai wao ni Wakenya sana, ndio juzi nikakwambia na fikra sasa hivi ya kusoma hii twataarifishana, hatukumbushani masuala ya kujitenga. Haya ndio yaliyotokea. Wale ambao walikuwa wanjazwa fikra na kasumba kwa babake Stambuli alituuza au Sheikh Abdullahi alituuza, Wajue kwamba yale yalikuwa ni urongo. Wale waliojidai sijui Ngala alikuwa na mkataba na Kenyatta, urongo. Hakuna mkataba wowote wa Ngala na Kenyatta. Na kama uko kwa hisani yako ndo nao, mtu yoyote mwenye nao aje hapa Al-Shifa akae na mimi aniambie huu. Tunataka Kenya moja, hata sasa sisi tunataka Kenya moja. Ndio nikakueleza watu wengi walikuja, oh, sawa, wajua babako hivi, babako alifanya hivi, kwa nini hatujitengi? Haya, huko siko jamani. Ah, mnafiki wewe. Sio njia hiyo. Hakutaka kunisikiza. Na mimi sipelekwi na mtu. Mimi ni mtu nina msimamo mwanzia. Kwa hivyo nikakataa. Sasa leo nataka wao watambue kwa nini nina msimamo. Kenya ni moja. Sawa? Swala langu la kijingajinga, mimi naweza thibitisha sisi Waswahili tuko zaidi ya miaka 2000. Na najua Kenya kama koloni mbuniwa 1920, na 1920 ile ilikuwa pia haijawa hivi ilivyo leo. 1926 ndio tumpawa kipande cha Nyanza kile Turkana, tumpawa 1926 na Mwingereza, kilikuwa Uganda kile. Na kipande cha Bajuni 1925 Mwingereza akawapa Wataliani, hata si Wasomali, Wataliani. Wasomali hawajawa huru wakati huo. Akampa kama zawadi tu mzungu mwenzake bila kushauriana na wenyewe. Jubaland ikageuka ikawa Somalia. Lakini juu ya kuwa sasa ishakuwa hivi ilivyo Kenya, sasa mimi niko miaka 2000 na naweza kuthibitisha. Je, mimi ni mtu nafanyiwa fadhila? Is Kenya doing me a favor? Mimi najua watu jamii ambao wamekuja Kenya miaka 300 mpaka 500 iliyopita, watoka Southern Sudan, Southern Ethiopia, Southern Somalia, wameingia Kenya sasa miaka hiyo. Kiswahili pia hawajajua vizuri mpaka leo. Sawa. Sasa mimi mgeni au wao wageni? Mimi nishakubali Kenya ni moja. Nikikwambia Kenya ilikuwa Central Province, tulikuwa ni Sayyidi Province, kulikuwa na Jubaland, Tanaland, Ukambani, ilikuwa ni kingdom hizi za Kiafrika, city states. Lakini sasa okay, ni moja. Sasa mimi niko miaka 2000, licha kuwa wewe unanishirikisha kwenye utawala, Kwangu mimi ukiwa wapeleka mambo yako kwangu, hata unishauri. Waje wachukua vikorokosi humu, ukivipa vyeo basi, alafu kitufanya sote sisi wajinga kama huyu. Ndio nikakwambia leo Muislamu atakapiga mzinga kutangaza sikukuu ambayo hii alafu italeta watu wengine watakuwa na hofu. Lakini Wahindi ndugu zetu wale wakitaka kupiga mizinga Diwali wapiga kila mahali mpaka watu waulizana, jamani, sije kaona mizinga hiyo, kumbe marisasi hayo.
No.
For Jesus zapigwa kila wiki, tena wafanya show sasa na mataa mahali ambapo babu zangu na nyanya zangu wanchinjwa kama kuku, wafanya show.
Joseph Baraka, asante sana kwa kuwa nasi katika kipindi. Asema asalamu alaikum hapo studio.
Wa alaikum salam.
Kuna Othim Abdullah anasema asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asema brother Mwanzia na mzee wetu Stambuli, asema anatupata vizuri akiwa Riyadh.
Shukran.
Kuna Omar Muhammad asema asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asema very sad, I wonder what was in the minds in Ngalas and Chokwe. Anasema kwamba we've the remaining followers still preaching the same negative history. Anasema washindwe. Kwa hivyo wapo mpaka hivi leo wanaoendeleza kasumba hii ya kwamba
Yeah. Hata tusiende mbali, Governor Kingi saa yote huwa yamtoka.
Waarabu walinyakua mashamba yetu nini. Suala, sultani akitawala sehemu hii, wewe ulikuwa uko hapo ulipo sasa hivi, sio ugavana au ulikuwa Kilifi au sasa tumesoma kitabu au nisome tena kitabu cha Ngala?
Itakuwa vizuri tukikinukuu, manake tulikinukuu katikati ya wiki hapa. Ragish nasema salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna Omar Muhammad asema yeye ni Mswahili, hajakuwa mwanaharamu wa Mgiriama au Mwarabu, asema kwamba wana desturi na mila zao wenyewe. Omar Muhammad. Othiam Abdallah asema naomba mzee wangu Stambuli kufungua darasa la historia kutufunza. Shukran. Kwa hivyo ni pendekezo lake Othiam Abdallah.
Inshallah.
Kwa hivyo ni kati tu ya wale ambao wako pamoja nasi katika kipindi, katika safu yetu ya kuweza kutundika comments. Likes zenu nitakuwa na zitambua kadiri muda unavyosonga. Naam.
Nchi na Desturi za Wagiriama, kitabu chake, ukurasa wa pili, kuna mlango wa kwanza, inaanza na neno nchi, kisha kifungu cha kwanza cha maneno na nukuu. Sasa kabla sijaanza kuandika habari za Wagiriama, nataka kuwafahamisha Giriama yenyewe ilipo na ilivyo kwa kugusa historia na jiografia yake kidogo. Kabila nyingi zaanzia historia zao kwa kusema zilitoka kaskazini, na Giriama si tofauti na nyinginezo katika habari hizi. Imedhaniwa kwamba Wagiriama walitoka kaskazini pande za Habeshi, ijapokuwa wengine wasema huko walikotoka ni nchi ya Waarabu weusi. Yasemekana kwamba ni kama miaka 300 tangu wafike nchi ile waliomo sasa waiitayo Giriama, lakini hakuna ajuaye habari hizo za zamani. 1949 asema hivi. Na ukurasa huu wa pili mwanzia, yani yoyote apawe ukurasa huu wa pili ataweza yeye kufahamu ni nini. Sawa?
Naam.
Ukipawa ukurasa huu wa pili, mlango wa kwanza utaelewa ni nini kinachoendelea, kwa sababu hapa kama we ni Mgiriama utajua definitely nyumbani ni wapi. Nafikiri wauona kwenye skrini yako. Narudia kwa faida yako, mlango wa kwanza, nchi. Kabla sijaanza kuandika habari za Wagiriama, nataka kuwafahamisha Giriama yenyewe ilipo na ilivyo kwa kugusa historia na jiografia yake kidogo. Kabila nyingi zaanzia historia zao kwa kusema zilitoka kaskazini, na Giriama si tofauti na nyinginezo katika habari hizi. Imedhaniwa kwamba Wagiriama walitoka kaskazini pande za Habeshi, ijapokuwa wengine wasema huko walikotoka ni nchi ya Waarabu weusi. Yasemekana kwamba ni kama miaka 300 tangu wafike nchi ile waliomo sasa waiitayo Giriama, lakini hakuna ajuaye habari hizo za zamani. Sawa. Sasa tuendelea. Katika kusafiri kote huko, Wagiriama walikutana na adui wengi kama Wagala. Tena walikuwa watu wa mifugo. Mara kwa mara mifugo iliingiliwa na magonjwa na kufa njiani. Basi mara nyingi walisumbuka kwa njaa. Hata sasa Wagiriama wangali wanasogea kusini kidogo kidogo. Wanachanganyika na makabila yaliyo kusini kama Wakambe, Waribe na Warabai. Giriama imeanza katika latitude degrees 3 kusini na imeendelea mpaka latitude degrees 4 kusini. Basi kaskazini imepita mto wa Athi kidogo na kusini. Kwa ufupi imepakana na reli ya Mombasa. Umbali wake kutoka pwani ni kama maili 30-35. Ijapokuwa Pande za Malindi, Giriama iko karibu sana na pwani. Eneo la nchi yote ni maili za eneo 5,000. Giriama imepakana na makabila mengine kama Warabai kusini, Wakambe, Wakauma na Wachonyi mashariki. Kaskazini wamepakana na Wapokomo na Wagala. Magharibi wamechanganyika na Waduruma, hasa maji ya chumvi. Stesheni moja ya gari la moshi iliyo maili 32.5 kutoka Mombasa. Giriama ni nchi iliyotambarare sana na urefu wake kutoka katika usawa wa bahari kwa wastani ni kama futi 600 hadi 700. Mto mkubwa sana ni mto Athi na mlima mkubwa ni Mwangea ambao urefu wake ni futi 1700. Watu hutegemea visima zaidi kwa maji, kwa maana karibu mito yote hukauka nyakati za jua kali. Mwisho wa nukuu. Kwenye hichi kitabu ukishika ukurasa huu, kama wewe ni Mgiriama au si Mgiriama, wewe waweza kujua Ngala asema walikuwa kwa wapi 1949 kwa degrees na vipimo vya futi ngapi kutoka baharini, kilomita ngapi au maili ngapi, upande wa kusini uko na 8 degrees ngapi upande huu. Sasa kuna maelezo zaidi ya haya. Vipi ankwenda huyu Lancaster asema Waswahili sisi mbwanaharamu wao, wanzana Waarabu. Waarabu wapi? Ndio nikakuuliza mimi wa Yemen AD 45 AD 60 nafanya naye biashara, waja kitukua mikoko huko akileta vitu tukinunua Waswahili. Wewe ulikuwa hujaja kutoka Ethiopia, na huyu wa Omani ulikuwa humjui, na kupeleka mimi twende huku, yuko mtu atakuja tusaidia. Sasa mimi ndiye Mswahili. Sasa wengi kupeleka Omani ilikuwa hujakutana naye huyu, kwa hivyo mimi nilikuwako kama ulikuwa unghafilika, si mimi ndio nakushika mkono tukienda Omani. Sasa wewe Mwarabu yupi uliokutana naye ukanizaa mimi, na wewe ukija mimi ndio nakukaribisha hapa kutoka Ethiopia? Habeshi hiyo unaosema nchi ya Waarabu weusi.
Nafikiri mtazamaji, ni kwa faida ya sisi kuweza kutambua tumetoka wapi na tuelekea wapi, na nafikiri kwamba kama mzee wangu Star anavyotaja kwamba si maswala haya isije tukaeleweka vibaya, labda kwa kiungo fulani tunachochea, lakini nafikiri kwamba ni katika kuweka mambo wazi na ni kupitia ithibati ambazo bila shaka tunaziweka peupe. Kina Fatuma Mary asema salamu alaikum, asema nawapata kwa njia nzuri, asante sana Fatuma Mary.
Wa alaikum salam.
Kuna huyu nani, kuna Joseph Baraka asema salamu alaikum hapo studio.
Wa alaikum salam.
Kuna Najim Arith ambaye anasema salamu alaikum, anasema ndugu yangu Istanbul na ndugu Mwanzia, hali zenu inshallah, asema tuko pamoja inshallah, asante sana. Kuna jaribu kudondoa za wale ambao bado sijazipitia. Yahya al-Mukhtar anasema ahlan wa sahlan, anasema tuko pamoja kama kawaida.
Naam.
Shukran sana. Wengi tu wanatufuatilizia katika kipindi kama hiki. Kuna kina Salim Balozi na Soro, kuna kina Ragish na Babes, kuna Othiam Abdullah, hawa wote nimesoma jumbe zao. Kina Jedi Cheps, asante. Kuna Jaffer M Jaf, kuna Prince J, kuna Marceline, kuna kina Joseph Baraka niliwataja bila shaka, kuna Omar Muhammad, kuna Fatuma Mary, Yahya El Mukhtar vile vile, Kennedy Baraka, ni kati tu ya wale wengi tu ambao wanafuatilizia kipindi kama hiki. Kumbuka ni tathmini ya wiki ya kipindi Peupe. Uko nami Jonathan Mwanzia nikiwa na mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, ikiwa hivi sasa ni saa 12 kamili.
Haya yameendelea kwa muda mrefu ndugu Mwanzia, lakini tuyaweke kando kwa sababu tutaendelea wiki ijayo ikiwa imetimu 12 kamili. Kuna ramani nimekuwa nikiahidi nataka izungumzia, Lakini mmoja katika mama zangu leo amenipigia simu. Ni masikitiko makubwa yeye alionayo kuhusu masuala hayo yanayoendelea. Na nikaona ni muhimu sana iwapo tutaweza kuyajadili hata kwa upeo mdogo kwa mama. Ramani nafikiri sasa hivi wale wanaotufuatilia waiona wao kwenye skrini zao. Hiyo ramani naomba munisikize vizuri, sitaki kufahamika vibaya. Ni uwanda wa Makadara. Ramani nasema ni uwanda wa Makadara. Upande wa kulia ni sehemu ambayo ni Tarbushi Baluchi Hall. Nyuma yake ni sehemu ya Mbaruku na madrasa. Kisha chini kabisa, ndugu Jora makituteremsha, hiyo ni sehemu ya Mabaniani hapo upande wa kulia huko. Baada ya upande wa Mabaniani, nyuma yake ni Kadirbai, ilikuwa ni holi. Hii ni holi Kadirbai. Upande wa kushoto huku, turudi juu, turudi juu. Juu upande wa kushoto pembeni huku, ile ni msikiti wa Baluchi mpaka sehemu ambayo sasa ni parking. Sawa Mwanzia? Kitu nataka ieleweke hapa kabla sijaingia ndani, kwa sababu nitayafuatilia zaidi ya hapo sasa. Ni kuwa uwanda hivyo unavyouona si leo. Kwa lugha ya vijana wa sasa, hii ni original ramani ya uwanda wa Makadara. Na ukiangalia katikati utaona inaandikwa 8338 nafikiri, love stroke R. Sawa? Makadara Garden, alafu E capital hapo. Angalia hii ramani vizuri sana Mwanzia, utaona kwamba kipande kikubwa cha Makadara hivi sasa hakiko, kwa sababu palikuja watu wakakikata, badala ya kuwa 8338 stroke R wakawa sasa wanafanya ni block 24 stroke 102, block 24 stroke 103, block. Shanifahamu? Kwa nini nimeileta hii ramani? Nataka zungumza kuhusu uwanja, lakini nitaka tuanze hapa. Kama ulivyokuwa tunazungumza masuala ya wakfu, wakumbuka nilitoa ramani nikasema tuulizane, je, bado ikali kiwanda cha wakfu? Sasa kama hii ndio original ramani ya Makadara, nani alokatakata watu wakajifanyia watakavyo? Kwa sababu pale upande wa kulia huku juu, sehemu ambayo ni Baluchi Hall, ni Tarbushi, ni sehemu iliyokuwa ni vyoo, sehemu iliyokuwa vyoo vya public. Nani aliuza? Kisha tukija baada ya ile sehemu ilikuwa Tarbushi ambayo sasa pia pana Radio Salam pale, ukija kwa nyuma ni msikiti wa Mbaruku. Sasa turudi chini, ndugu Joram, baada ya msikiti wa twende juu, twende juu, nataka picha iko chini. Ehe, hapo sasa. Hapa kuna kipande kinakuja ambapo ni kipande kidogo. Zamani sisi ambao tuna umri kama wangu twajua ukitoka Coast Guards palikuwa na shortcut nyuma ya msikiti wa Mbaruku.
Unapita unaingia uwanda wa Makadara, wenda zako. Watoto wa kike wakipita moja kwa moja, hakuna haja kuzunguka mpaka Tarbush. Na uwanda ule saa kama hizi timu ya mtaani Kuze ya Sunrise ilikuwa ni uwanda wao kufanya practice hapo. Hii temple ya Mabaniani ilikuwa haijanunua. Pia nataka kujua alouzia Mabaniani nani. Kwa nini nauliza hivi Mwanzia? Kwa sababu wenyeji, watoto wa wenyeji halisi wa mji huu waweza kuwafukuza kwa sababu watakamuzia baniani mahali pa watoto wa wenyeji kufanya practice yao ya mipira. Wanaelewa sasa?
Sawa.
Pale nikikwambia kwamba si fadhila mwatufanyia. Hii ni shortcut, ukitoka Coast Guards wapita nyuma ya msikiti wa Mbaruku na madrasa ile, waingia kiwanda cha Makadara. Ndio hii. Sawa? Sasa hii kiwanda cha Makadara mi nataka jua alokikatakata, kama hii ndio ramani yake original. Alokikata, kama lazima kulikuwa na meeting ya ma MCA au ma councillor wakakata shauri, tutakajua na lini kilikatwa katwa, kwa sababu sasa kimefikia wakati, ndio hayo nikakwambia wiki ijayo nataka endeleza. Sasa Kadiribai yapanuliwa nyuma ya zile benki, sasa kuna vioski kama vitatu au vine, watu wauza mboga. Upande huu karibu na Club Rio huku kuna car wash huku. Katikati ya uwanja sasa pankuwa sasa patengezwa mahali basketball, lakini na Kadiribai watakapanua shati ya vigingi na wao. Na sijakataa yote yasemwayo Mwanzia, nataka nisikizwe vizuri. Turudi kwenye original ramani alogeuza pakawa hivi mnavyotetea sasa. Huyu amuonesha huyu ngware, huyu amuonesha huyu nguvu. Watoto wetu sikukuu watateza wapi? Au ndio Makadara kwisha sasa sababu ya COVID-19. Bembea nini kwisha sasa. Kitu historical finished. Hivi ndivyo mnavyomaliza watu. Sawa? Kisha najua kuna wazee ambao wanatwaa huu uwanda tangu 1996. Na naweza thibitisha 1996 wamepawa huu uwanja kama trustee ya Waislamu wanne, wazee wenyewe sitawataja kwa leo. Kisha wamepawa kwa shilingi 72 kwa mwaka. Shilingi
72
kwa mwaka kwa niaba ya Waislamu. Sawa? Shilingi 72 kwa mwaka kwa muda wa miaka 99 huwa ni shilingi 7,128. Waweza kuwa ushalipia miaka 99 yote. Tuko pamoja?
Tuko pamoja. Nafikiri kwamba mtazamaji analifuatilizia kwa makini. Kumbuka ni kwa muktasari tu, hatujaingia ndani, maana kwamba Star hapa anauliza bila shaka maswali mazito. Ikiwa ilikuwa ni wakati wa municipality ijulikane, ikiwa labda ilikuwa ni mambo ambayo yaliwekwa wazi.
Rahisi kurudia haya. 1996 utajua nani alikuwa nani. Title number Mombasa stroke block XX1V ni XX Roman 24 ile stroke 102. Lisa, the government of Kenya. Rent Kenya shilling 72 per annum. Alafu rev, yani in brackets kama could be revised. Alafu term 99 years from 1st June 1996.
Leo siwaoneshi watu, leo nakuonesha profesa wangu, manake wewe huwa kitu kidogo unalo, lakini sije kaleta.
Hapana, bila shaka wakati mwingine
Lakini wakati huu wao walikuwa wakichukua yaitwa nini? Trustee wa Makadara Ground Muslim Trust. Makadara Ground Muslim Trust. Sawa? Block 24/102. Lakini hawakutukua hii peke yake, wantukua na block 24/97. Sawa? Wantukua block 24/97 kama wakfu. Si wakfu ule tunaozungumza huu sasa, Makadara Ground Muslim Trust. Sawa? Na kwenye nyaraka ambazo ziko wasema that the said wakf will be known as Makadara Ground Muslim Trust, PO Box bla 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 bla, mtaiona, msifanye pupa, Mombasa. That we, the Wakif, have acquired the land comprised in the title of Mombasa stroke block 24/97 for building and running a diagnostic institute, clinics, hospital, and a unit for dispensing medicines on charitable basis for Muslims and the public generally. That the said property will vest in Almighty Allah and will never be alienated, sold or mortgaged. That we shall be the first mutawallis, trustees of the Waqf property. We shall be entitled to nominate the next mutawallis or trustees who shall have power to manage the Waqf property and subject to obligations and duties as such manager for furtherance of religious and charitable objects. That we shall have the power to rescind the appointment of the mutawallis, trustees, or any of them and substitute another mutawalli trustees if we are satisfied that another appointment of a mutawalli trustee is in substitution of the previously nominated mutawallis or trustees is expedient or necessary. Sawa? Kitu kilichonifurahisha ibara ya 8 ya hii trust deed. Sikiza wanachosema. The income of the Waqf property after defraying the expenses of its upkeep, management, repair, and renovation, if and when necessary, shall be utilized for the following objects among others. 1. Supplying funds to poor and deserving Muslims to perform Hajj pilgrimage. 2. Feeding of the poor Muslims. 3. Support of the blind, decrepit, deceased, and those poor Muslims who cannot earn livelihood. 4. Provide scholarships to poor Muslims for their education. 5. Provide or subsidize expense for medical and surgical care to poor Muslims. 6. To run and manage madrasas for teaching and propagation of Islam. Sawa. Mambo neno mazuri sana
sana.
Haya, swala langu la kijingajinga, sijui tuanze na uwanda wa Makadara au tuanze na hii diagnostic clinic.
Nafikiria kwamba la Makadara tayari tushauliza.
Bado yako mambo fulani ambayo pia
Tuanze na uwanja.
kutoka 1996 mpaka leo miaka 25. Tusizungumze mengi. Yale mapeni kukie kwa bembea tu. Shajaribu ku account for, kutoa hesabu yake.
Pesa nyingi.
Tuate yale masarkasi, tuate watu wakija pale wakialika watu kufanya waita nini ile, kuhamasisha watu kudungwa sijui nini, kusomea kuhusu nini, kufanya mashindano ya Qurani nini, pengine nyingine hamulipishi Waislamu sana. Lakini yale mapeni ya bembea kila mwaka mshatupa hesabu.
Alafu tulinganishe na hizi zinazolipwa.
Na ukumbuke sijataja majina, lakini mimi nawajua watu wenyewe.
Naam.
Sasa tukaenda kwenye hiyo ya diagnostic, kwanza ishajengwa kutoka 1996, miaka 25. Katika nyinyi vigogo mlioitwai, nani ambaye hana mapeni ya kufanya kazi hiyo? Sasa sitaki kukuondolea utamu wiki ijayo tu. Unajua nikikwambia saa nyingine wewe unaniangalia, wewe waona mimi nateza. Nikikwambia ndio mwanzo mkoko wa Alika Maua, sijui kama wanielewa. Usione uchoyo, mweleze na mwenzio, mpelekee link. We subscribe Al-Shifa Online TV au subscribe kwa Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir kwenye YouTube, ili kila tukiwa namna hii wewe wapata. Mweleze na mwenzako, wewe wafaidika peke yako, mwambie na mwenzako. Hapa hakusemi urongo, hakuzungumzi propaganda, jambo ambalo hatuwezi kuthibitisha, hatuwezi lizungumza. Sasa haya ninayokuambia leo kuhusu huu uwanda wa Makadara, ile ramani iliyokuonesha original alioigawanya vipande vipande, Kadiribai ilikuwa ni holi kina Sheikh Abdillahi kufanya mikutano yao ya siasa, harusi, na pale katikati ule mnara wa band stand ya Gwaride ule, na ujengwa ku commemorate mazazi ya Queen. Leo kwa lala watu pale na maboksi na kila kitu, uwanda ukuwa kama siwo. Sasa aliogawanya uwanda akaugawanya akauzia mabaniani uwanda wa Sunrise wakifanya practice. Aliochukua akaondoa vile vyoo vya public akauzia watu wakajenga watakavyo wao. Nani huyo alifanya mambo haya? Mji una wenyewe jamani. Ushaona yale nikiwaambia. Sasa sio kwa kuwa akifanya Njoroge mwakasirika, akifanya Oduori mwakasirika, akifanya Stambuli stiri stiri stiri. Kuiba ni kuiba, kama Stambuli anaiba, kama ni Oduori, kama ni Kamau anaiba. Tutakajua nani aliogawanya Makadara ikawa watu wajifanyia watakavyo. Na si Makadara tu, nawaambia kuna na Ndung'u report, kuna na ya Musikari Kombo ya viwanda vya manispaa. Kila mtu aliyokula ajieke vizuri. Peupe Talk Show si maneno kwa ithibati. Sasa haya naogusia kuhusu Makadara, nani alipaa kwa shilingi 72? Je, hiyo block 24/97 ya diagnostic clinic, je, miaka 25 kutoka mupawe mayatima hivi nao wajane na maskini na wale ambao viwete, vipofu, income msema itakayopatikana kutokana na hizo clinic za kansa na nini mtawasaidia, haijajengwa kamwe, miaka 25 ishapita. Mkosa dona, muhifadhi, mfadhili hamuna. Nyi wenyewe mliotukua misha yaona majina, sijawaambia waniangaliao tu, lakini siona na watayarisha wiki ijayo. Profesa wangu huyu asija kashikwa na homa, mambo mengine wasipendi kumrushia sana, wajua mtu msomi kama huyu wa kitu alafu kitamsumbua.
Jalal al-Mukhtar katika YouTube asema ahlan wa sahlan, anasema kweli maneno mazito Peupe, Mungu awabarik. Alright.
Miwa namuogopea huyu, ndio wana saa nyingine mimi hushika break ni sababu tukiondoka alafu wa mishipa inamsimama mwanzia apata tabu, unaona, akimbilia nyumbani kulala.
Na kesho kutwa, asili ya kuambia mambo haya, siasa zitaanza kesho kutwa, mtagereshwa hapa na ngoma na kukejeliana na kutwezana hadhi, kukashifiana. Hakuna atakayekuja kukuambia maneno ya kweli. Mashimo yafurika Old Town, majumba yajengwa ghorofa 5 6 hayana lifti, watu wajenga usiku. Majestic, nenda angalia Majestic Cinema juu kwafanywa nini. Angalia Majestic Cinema, kuna mtu hata uko katikati ya Roshan, balcony ya nyumba. Yaani hivi sasa hata kama county government haioni, serikali kuu haitembei. Kwa nini mama zetu na baba zetu, hata mtu akiingia msikitini awe ataruka maji ya choo ndio aingie msikitini? Kwa nini? Kwa nini MCA, wanaharakati, governor, mbunge, seneta, women rep, hamuoni nyote? Kimya. Sasa hivi mtatuletea UDA, sijui mumgoe nani, huyu atakuja ODM, huyu atakuja Jubilee, sijui nyinyi mtufanya sisi mazuzu. Safari hii itakuwa moto, moto sana. Itakuwa moto safari hii.
Safi. Nafikiri kwamba tuachie hapo kwa sasa mzee wangu.
Shamsikia profesa, huwa hapendi mambo hayo kwa sababu ataulizwa mbona wewe Mwanzia wewe? Usimuulize huyu, kuja kwenye meza hapa usikie moto wenyewe ulivyo.
Mtazamaji, mambo ni kama hayo katika kipindi Peupe, na mambo kila siku yanazidi kuwa moto. Na tulianza kipindi hiki tukiweka mambo mengine akionekana kuwa mepesi mepesi, lakini kadiri muda unavyokwenda, na mzee wangu ananiambia sasa, sikiza Mwanzia, manake tuko katika political election dispensation, ya kwamba sasa sikiza tuingie siasa, alafu uone vile tutaweka mambo peupe, na ni peupe na tena moto sana.
Safari oh, Mwanzia wewe hata kwenye idhaa ulikuwa ukiona
Aha. Naam. Mhm.
with experience comes learning.
Mhm.
Sasa safari ndio kila mwanasiasa ajifungashe vizuri,
Mhm.
ajifungashe vizuri facts zake, au itabidi jasho limtoke.
Safi. Mtazamaji, basi nafikiri kwamba tathmini yenyewe imeishia katika nukta ambayo ni ya kuweka wewe katika bila shaka kumbukumbu fulani ambayo nafikiri kwamba itakuwa imehifadhika vizuri katika bongo lako, kwamba inshallah kuanzia juma lijalo siku ya Jumatatu, mzee wangu ashataja kwamba nastaki kurudia, tutatiririka namna gani. Mimi sina la ziada, nitaaga. Naitwa Jonathan Mwanzia. Kuna wale ambao wamefanikisha kipindi kama hiki kwa heshima tena, kama tulivyoanza kipindi kama hiki, nitamwomba mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, na kwa wale ambao wamfahamu huyu bwana ni mtafiti, ni mwanahistoria, bila shaka inapokuja katika mkereketo wa maswala ya kijamii, haswa inapokuja katika kupatikana haki, yeye huwa ni mkereketo upande huo, na huwa aogopi yeye ikiwa iko na ithibati, na huwa azungumzi maneno chapwa. Yeye akizungumza basi huwa anakuambia hii hapa, haya ndio yazungumzayo, na bila shaka katika tajriba na haiba bila shaka ambao tumemweka sisi, tuamini ya kwamba katika kipindi kama hiki Peupe utaweza kujifunza mengi na kujua mengi, na kufikia hivi sasa nataka kuamini ya kwamba umepata kujua mengi mengi sana. Tuombeane dua bila shaka kwa uwezo wake Allah, na tukijaliwa pumzi ya uhai tupatane siku ya Jumatatu. Nafikiria kwamba kwa wale waliofanikisha kipindi, mzee wangu utawapatia haki na takrima zao wakati tukimalizia kipindi. Tafadhali.
Kwanza kabisa ni Mwenyezi Mungu kwa kutujalia pumzi, uhai, afya na fursa kama hii ya kukutana kila wakati. Bila yeye hakuna linalowezekana, na ni yeye ndio tunayelenga kupata radhi yake.
Kweli.
Binadamu hawaaminiki. Mwenyezi Mungu ukiwa naye, hata waungane binadamu wote hawana kitu atakufanya, na ndipo tunapoweka nia yetu hapo. Kisha kuna Mwalimu Maguzo, ni mkurugenzi mkuu wa Alshifa Online TV inayokuwezesha. Bila yeye kutupa fursa hii, akawa anatuamini kwamba tutaweza kutekeleza kazi ifaavyo, hatungekuwa kwa hapa. Kisha kuna Joram Kambuni nyuma mitambo Kuna Kennedy Baraka nyuma mitambo, Bragen Maina kama mhariri mkuu, na profesa wangu wa nguvu Jonathan Mwanzia hapa. Huwa ndio kipindi hichi kinafanikishwa. Bila usaidizi wa hao niliokutajia mimi siwezi kuwa hapa, lakini hao wote wakishajumuika, bila ya wewe kuwa hapo ulipo, kipindi huwa hakiwezekani. Ni wewe kuwa hapo ndio heshima kubwa tunapokupa, kwa sababu bila wewe hakuna Peupe Talk Show. Tafadhali, kama kuna makosa ni yetu, si ya Al-Shifa Online TV. Na kama umenufaika, tuombeane Mungu. Hata hayo ya makosa tuombee Mungu atuondolee yale yanayokuudhi wewe. Lakini tumekueleza mambo kwa kiwango kile Mwenyezi Mungu ametujalia kuelewa, na tunazungumza mambo ambayo tuwaweza kuthibitisha. Hakuna stori za maskani, barazani wala stimu. Twazungumza maneno twaweza kuthibitisha kwa nyaraka stahiki. Sina la ziada mimi, nakutakia jioni njema, usiku mtulivu, na inshallah panapo majaliwa, uhai, afya na fursa, Jumatatu pia ni siku. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mno ama Muislamu sana ama ni vipi?
Ndio nakwambia waweza wewe kwa madamu Muislamu kuingia hapa, lakini kwa mujibu wa kanuni za serikali.
All right.
Wanielewa nini tatizo na laweza suluhishwa vipi, badili ya kusukuma mambo mkayasoza kama hivi wanavyofanya na kutunga kanuni mpya, nani awemo. Haya ni mambo kabla hayajapitishwa huu mswada, haijafanywa.